Biblia nihuzunikapo, ikinijaza moyoni dhambi. Nipe neno zuri la Bwana Yesu, nimwone Yesu Mwokozi wangu.
Ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2022, nikukaribishe mpenzi msikilizaji katika kipindi chetu cha Kesha la Asubuhi. Na siku ya leo tutakuwa na somo lisemalo majaribu yanapokuja mng'ang'anie Yesu, na fungu kiongozi linatoka katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10, nalo linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mwandishi anaanza kwa kusema, wazazi wanapaswa kubuni njia na namna ya kuwafanya watoto wao kuwa na shughuli nyingi zenye manufaa. Wazazi hawapaswi kamwe kusahau kwamba wanapaswa kufanya kazi kwa bidii kwa ajili yao wenyewe na watoto wao wadogo, ikiwa wao pamoja nao wanataka kuwa ndani ya safina ya usalama. Bado tupo katika nchi ya adui. Hebu wazazi wajibidishe kufikia kiwango cha juu na kuwachukua watoto wao pamoja nao. Hebu watupilie mbali matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Thibitisha nia yako ya kufanya kila juhudi katika uwezo wako kuwaweka watoto wako katika hali nzuri zaidi ya kuunda tabia ambayo Mungu anataka watumishi wake waifanye. Fanyia kazi kila mshipa na msuli wa kiroho ili kuokoa kundi lako dogo. Nguvu za kuzimu zitaungana ili kukuangamiza. Omba sana kuliko unavyofanya sasa. Kwa upendo na kwa upole, wafundishe watoto wako kumwendea Mungu kama Baba wa mbinguni. Kwa mfano wako katika usimamizi wa nyumbani, wafundishe kujitawala. Wafundishe wao wanasaidia kazi za nyumbani. Waambie kuwa Yesu Kristo hakuishi ili kujipendeza yeye mwenyewe. Roho Mtakatifu ataijaza akili yako kwa mawazo ya thamani sana unapofanyia kazi wokovu wako mwenyewe na wokovu wa watoto wako. Wazazi, kusanyeni mionzi ya nuru ya uungu ambayo inang'aa katika njia yenu. Tembea nuruni kama vile Kristo alivyo nuruni. Jinsi unavyoichukua kazi ya kuwaokoa watoto wako na kudumisha nafasi yako katika njia kuu ya utakatifu, majaribio ya kuuzi zaidi yatakuja. Lakini usipoteze mshikamano wako. Mng'ang'anie Yesu. Anasema, azishike nguvu zangu, afanye amani nami. Naam, afanye amani nami. Matatizo yatatokea, utakutana na vipingamizi. Dumu kumkazia Yesu macho yako. Wakati dharura inapotokea, uliza, Bwana, nitafanya nini sasa? Kama ukikataa kuzoefika au kufadhaika au wahaka, Bwana atakuonyesha njia ya kupita. Atakusaidia kuitumia kipawa cha usemi kwa njia kama ya Kristo, ili kwamba sifa za thamani za subira, faraja na faraja ziletwe zinapohitajika. Fanyeni yote mwezayo kusimama mahali pafaapo kutazamwa mbele ya watoto wenu, kwa kufuata namna utendaji wa Yesu Kristo na kushikilia kwa uthabiti ahadi za Mungu. Mnaweza kuwa wainjilisti nyumbani, wahubiri kwa neema ya watoto wenu. Mungu akubariki sana.